Msimbazi Simba wakiendelea kufanya vyema kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara katika michezo yote mitatu ambayo wameweza kucheza, yote wameweza kuibuka na ushindi na kujikusanyia pointi 9 katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia wakiweza kuwa na clean sheet nzuri kabisa katika eneo la ulinzi ambalo limekuwa bora kwa upande wa Simba likiongozwa na golikipa Musa Kamara ambaye amekuwa vizuri zaidi. Ni mchezo ambao umekutanisha wekundu wa Msimbazi Simba kunako Mzizima Dabi dhidi ya Azamfc ambao Azam umekubali kichapo cha mabao 2-0. Musa Kamara golikipa akichaguliwa kuwa mchezaji bora wa hiyo mechi kunako Mzizima Dabi. Moja kati ya vitu ambavyo ni bora kwa upande wa Musa Kamara ni ubora wake, namna ambavyo anauchezea mpira, sio tu eneo la golini bali hata ndani ya uwanja, akisogea mbele zaidi kuhakikisha kwamba anapeleka mashambulizi eneo la mbele, kitu ambacho kinampa credit kubwa na kuendelea kuonesha ubora wake kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Simba tumeshuhudia dakika 90 za aina yake, Azamfc wakionekana kutokufanya vyema katika huu mchezo mara baada ya kuweza kutoka kufanya vyema katika michezo miwili ya mwisho kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, yote wakiweza kufanikiwa kushinda. Lakini kwa upande wa Simba ambao wametoka kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, mwendelezo wa ubora wao umeendelea kuwepo kwa kiasi kikubwa. Leonel Ateba akiingia kambani, mshambuliaji huyu hatari ambaye ameingia kunako dirisha kubwa la usajili, bila kusahau Fabrice Luamba Ngoma pia alifunga bao la pili kunako huu mchezo, na hadi tamati wekundu wa Msimbazi Simba wakaondoka na kicheko katika huo mchezo wakiwa katika ardhi ya ugenini, licha ya kwamba Azamfc pia ni wageni, lakini walichagua kutumia uwanja wa Amani Complex visiwani Zanzibar kama uwanja wao wa nyumbani. Maoni yako ni yapi namna ambavyo umeitazama dakika zote 90 za mchezo? Tujuze. Lakini kubwa zaidi, kama bado haujaweza kusubscribe, fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.